Hiyo moto niwashe.
Alafu nakwambia mbona unavutaje kijinga hivyo?
Sasa mwanangu sigara kwambia unige moto tu ndio hivyo umemaindi yangu. Kwambia uinunulie sigara nyingi kuwaje? Yeah.
Wewe unataka kuzima.
Tena umeletewa chakula.
Moshi nini? Hii hela hii. Ya.
Hela gani bana na wewe?
Hela hii moshi huu.
Hiyo sigara yenyewe mimi yani mimi bora hata unige sigara kuliko kula. Bora hata sigara kuliko kula. Itakuwa eti wiza la sigara wiza.
Yaani unaonekana bora yani kula, yani bora sigara kuliko kula.
Unaona kunywa afya.
Sasa siyafai mimi na kunywa afya kidogo navimbisha tumbo.
Na mimi sinapata
Ushamwona nani kavimba tumbo?
Sasa mnavuta midude sio eleweka hiyo.
Si wewe unavuta ya afya sijui unakunywa afya.
Nashika ni kitu chenu, usinichanganye mimi.
Si basi nenda zako bwana usituzingue sisi hapa.
ndio utapigwa ndugu yangu, angalia.
Nani akunipiga mimi?
Bongo hii. Wewe kudharau sigara wewe unaweza hii hela hii.
Nani akunipiga mimi? Sigara tena.
Achana naye mwanangu, maana ashakuwa analeta upuuzi.
Sasa
Bwana wewe demo hujapata.
demukele huyo.
Ashakuwa hadisi huyu, hamna shughuli humu.
Sasa mimi mpata Allah. Ndio mimi nakwambia msivute sigara. Kwa hiyo wewe unanituletea na ukavuta na
Bwana tulia bwana, sigara kitu gani? Pia wewe kwanza wote nini. Vipi tena?
Kwani yenyewe vipi pale?
Vipi? Huyu mwanangu mbona tuchanganye naye atuambia ukweli wala nini anazingua kama nini mwanangu? Wa vipi mwanangu?
Vipi wewe?
Lakini ngoja unajua bado bora tumuulize. Unajua katoka kule spidi. Na
Sasa mwanangu nini tukusema asemu wala nini anakuwa?
Katoka spidi vipi sasa? Wewe kusema asemi kakati.
Babu, acha tu kilichotokea huko, ila nitakwambia siku nyingine. Acheni niende.
Sasa ule chizi nini bana kimbia kimbia ovyo tu.
Wewe usiseme chizi.
Ah.
Mbona mambo mengine nao uangalii babu?
Unajua kimekuta nini huko?
Wewe unajua kimemkuta nini huko?
Yule chizi au mibange?
Ah, kaa hapo hapo. Si mibange.
Kaa shauri yako. Kama mibange
Kabisa kaa bwana.
Ah, babu.
unaona na lako tu mibange yako.
Kwambeni nani bwana nyie?
Jinga wewe tulia hapo hapo.
Ya, nyie mna wote mnakimbia kimbia tu nyie machizi. Ah, nangu ameondoka wote, unaweza kaa kweli balaa kwa polisi au wote hawa. Sema poa, nami ngoja nijikatae bwana. Je, kamkutano tu jambo bure.
Huyu mume wangu tangu jana mpaka saa hizi asubuhi hajatokea. Sio kawaida yake. Hebu ngoja nifunge mlango kwanza, niende kwa ndugu yake nikamwangalie. Hiyo nguo hapa tena niweke sawa ili niondoke. Afadhali nimekuona shemeji.
Kulikoni tena?
Ah, huyo mume
Ngoja kwanza ngoja. Mume wako tena?
wangu tangu jana aliondoka asubuhi akasema nenda sokoni, mpaka huu simuoni, sijui hata amekwenda wapi.
Hii tena balaa hii.
Yaani hapa nimeshachanganyikiwa, sielewi hata nifanyaje, maana tangu jana.
Sasa mimi unavyonitizama hivi, manake huyu bwana kashaniangusha kwenye michongo wangu, tushapangana naye toka jana, manake sijala sijafanyaje kwa ajili yake yeye, hela yangu anayo yeye, na mpaka sasa sijamuona. Hivi nilikuja kumfuata hapa na ningemkuta hapa. Ngoja nikwambie. Ama huyu bwana huyu, lakini mambo ajabu ajabu hana. Ama huyu kuna wazo gani labda wewe, hebu niambie wewe.
Tusaidiane kumtafuta huyo ndugu yako.
Hilo nalo neno. Lakini ikaonekana shemeji una ubaya wangu utakuja kwako.
Shemeji, hebu twende kwanza shemeji, twende.
Twende twende twende. Njia hii hapa.
Twende.
Njia hii. Mimi na wewe tunaenda.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mimi na wewe tunakuja.
Sasa hapa shemeji.
Ndo hapa eh? Ndo hebu.
Odi shemeji. Shemeji odi.
Karibu.
Shemeji na wewe unalalalala, utasema na maisha mazuri.
Nilale wapi bwana wewe? Nilale wapi? Wapi nilale? Leta habari shemeji.
Ah, za leo kwanza shemeji.
Safi kwema kabisa.
Wewe shemeji, ndugu yako yuko wapi? Au amekuja huku
Vipi ndugu yangu? Vipi?
Fresh niambie.
kwako?
Kuna habari gani shemeji?
Ah, fresh kabisa. Unasema?
Ndugu yako tangu jana alivyoondoka nyumbani kwangu kusema kwamba anaondoka kutafuta mboga, mpaka huu sijamuona. Sasa tumetoka kule tukajua yuko huku.
Ina maana wewe mtu mimi toka jana tuliagana hapa, maana nyumba yangu imepigwa na upepo tuje kukandika naye mpaka sasa hivi unakuja kuniambia hivyo hivi jamani.
Sasa shemeji, hapo tu hatuna hata cha kufanya. Kwa hiyo cha kufanya hapa tusaidiane, tuende tukamtafute huyo mtu. Tutampata wapi? Maana huyu bwana amekuja hapo nyumbani kwangu kwa mbwembwe anasema
Ana hela yangu, please, ana hela
Ah, wewe babu kwanza
ana hela yake.
yangu, hana hela yangu. Na wewe si ndugu yake bwana, unamtetea wewe ndugu yake wewe.
tulia kwanza. Tulia, tulia. Tulia sasa.
Hana hela yangu na kutoka jana sijamuona.
Tulia. Mimi naweza nikakukamata wewe sasa.
Unanikamataje? Kwa sababu tushakubaliana naye.
Mimi ndugu yangu hapa nyewe kwanza ushemeji kaja toka jana sijamuona.
Huyu mke wake kamficha, mimi nimemwambia kamficha mke wake huyu, kamficha.
Jamani jamani jamani, tafadhalini.
Bwana tafadhali.
Hapa tumekuja tunataka tumtafute mtu, sio tunaanza kupiga kuzozana zozana hapa.
Mimi hapo aise. Yaani tutaonana baya aise.
Haiwezekani.
Ndugu yangu,
Tulia kwanza.
Haiwezekani kabisa.
tutaonana baya aise.
Hapa cha kufanya kina shemeji, tuondoke tukamtafute mume wangu hapa.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Yaani hapa simuelewi
Mimi mwenyewe huyu
Hili sasa.
mtu.
kaja hapa ananiambia ndugu wangu leo ana siku ya tatu hajamuona.
Oho.
Wewe unakuja kudai hela yako, mimi naipata wapi bila kumpata huyu mtu wenyewe? Hela yako naipataje?
Ndo mzungumze, tunampataje huyu mtu, tunampataje?
Kwanza tumpate huyu mtu. Wewe ndugu yangu nakwambiaje, subiri. Sasa sikilizeni. Mimi hapa jana ile kuna sehemu nilikaa kijiweni pale, nikamkuta blaza moja ametoka huko kwa kasi sana. Nikaja nikamuuliza, "Wa blaza vipi?"
Jamaa gani huyo?
Yule msandachi kilichonikuta huko sijui nini na nini.
Kwa hiyo unaona huyu bwana anaweza katusaidia katika hili.
Yaani kama itakuwa kuna uwezekano itabidi huyu tupate namba zake, tumtafute, tumpigie ili tumuulize.
Hau. Tufanye hivyo na yani tufanye hivyo.
Halo. Vipi? Fresh, niambie. Bwana uko wapi hivi sasa hivi? Sasa nilikuwa nakuhitaji hapa mara moja ndugu yangu, fanya haraka sana yani nakuhitaji mara moja. Ya poa. Ya. Sasa shemeji, wewe nenda nyumbani na wewe blaza unaodai chako, maana mimi ndo ndugu yangu. Chako wewe utapata au usiwaze, bila wasiwasi. Wewe shemeji nenda nyumbani na wewe nenda huko, mimi nitapomkuta ndugu yangu basi nitakuwakilisha. Tena chapu tu.
Halo, zingatia.
Shemeji bwana, usiwe na wasiwasi, ndugu yangu atarudi hapa. Yaani wewe kuwa kilo kwatu kabisa. Hata hapa yani wewe mume wako anarudi bila shaka. Mimi subiri kwa nimsikilize huyu jamaa.
Haya shemeji, asante.
Sasa hapa itakuwaje sijui ndugu yangu, toka juzi jana mpaka hivi leo.
Wewe lala tusijisikie leo. Kama sijaamua.
Ila ngoja kwanza mshikaji nimsikilize.
Mimi tayari kwenyewe hii sasa hivi changana mambo mengi.
Wa ndugu yangu, mbona nipita sasa nyumbani kwangu pajui au?
Yangu mambo mengi Yes.
Fresh kabisa. Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Bwana mimi hapa nyumbani kwangu bwana viti sina, lakini samani hilo.
Sawa sawa.
Sogea kwa hivi kidogo.
Hapa mimi nyumbani kaka, hapa mimi nyumbani usio na wasiwasi.
Au vipi?
Hapa nyumbani kabisa. Hivyo yani ila mitatu ilikuwa nichangana hapa na pale yani.
Baridi basi. Ndio.
Na ndio maana ukaniona napita kwa sababu hii nyumba yenyewe naona sijui inafanya karabati tena sijui. Au nataka kupiga wiring shehe.
Ndugu yangu hapo yenyewe. Wewe acha tu ndugu yangu.
Yaani madevu yako bwana Usama.
Wewe bwana kausha kwanza ndugu yangu. Mbona mambo mengi wewe?
Ndugu yangu wewe. Ngoja basi kwanza nivuta tagogo hapa. Kuni zetu hizi.
Ndo kuni zetu hizo.
Kweli huku Swahilini ndugu yangu. Sisi tunakaa kule bwana.
Bwana sikiza ndugu yangu nikwambie kitu.
Sawa sawa.
Bwana ile jana nilikuona pale nini pale bwana Ngundini kwetu pale.
Ah, pale kwanza nani mzee Jamlogo.
Nilikuona pale mwanangu umetoka kasi kweli, si nchi sisi mpaka tukashangaa, mwanangu vipi? Vipi mwanangu? Na ukaniambia bwana subiri nitakwambia siku nyingine au utatuambia siku nyingine.
Ndugu yangu, usio na hofu na wewe bwana.
Ah, ndugu yangu mimi nina hofu kwa sababu ina maana mimi ndugu yangu, ina maana amenifuata shemeji hapa ndugu yangu Iliki. Leo ana siku ya tatu nyumbani hajaonekana.
Toka kwako huko mimi nilikuwa majumbani mwangu mtasi, unajua nyumba yenyewe hii mbovu, afu huyo mtu yenyewe niliagana naye toka jana au toka juzi.
Naona una karabati hapa.
Bwana tuje katika jana sijamuona mpaka hivi leo sijamuona.
Sasa unazunguka nani hujamuona?
Ndugu yangu Iliki.
Eliki?
Sasa kumbe mimi naongea nini hapa mwanangu? Yaani amenijia shemeji hapa anasema yani mumewe toka yani leo siku ya tatu hajaonana naye.
Bwana Eliki. Osama.
Ndio.
Wewe ndugu yangu.
Ndio maana kwanza kukupigia simu wewe.
Kweli juzi tulionana Osama.
Ndio.
Sio nielewa ndugu yangu.
Nakuelewa vizuri.
Ila inahitajika uwe na kifua.
Unasema?
Uwe na kifua. Sio wiki.